Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jay Melody, kwanza hongera sana kwa kilichofanyika. Tumefurahishwa na namna ambavyo umefikiria kabla ya kuachia wimbo ufanye kitu kwa ajili ya wimbo na mashabiki pia, kwa sababu hiki ambacho kimefanyika hapa mashabiki watafurahia kweli. Hebu tuambie kwa nini sasa unadhani sasa hivi ni wakati sahihi wa kuachia wimbo Nakupenda?
Kwanza Sugar umechukua muda mrefu sana mpaka sasa hivi hapa nafikiri unaweza kama mwezi wa 6 toka nimeachia Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipande kidogo mimi kuachia ngoma. Watu wanaachia ngoma hapa katikati nyingi, lakini mimi niliipa time Sugar kwa sababu pia ilikuwa na remix, lakini pia ilikuwa miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri. Siwezi kuendelea kusubiri tena kwa wakati huu kutokuachia ngoma. Kwa hiyo nimeona huu ni wakati sahihi. Hii ni ngoma ya muda mchache sana nimerekodi, lakini nimeona sasa hivi ni wakati sahihi kuiachia kwa sababu pia nafikiri kuna hiyo nafasi. Siwezi kukaa tena muda mrefu nikaongeza miezi mingine nikatulia, nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati sasa mashabiki zangu wanataka kitu kipya, na ndio maana naachia hii ngoma.
Okay.
Yes.
Sawa. Na tulivyosikia ni wimbo ambao unawatoa watu kwenye maumivu, wanazungumzia experience ya kufurahia mahusiano. Lakini pengine kwenye Sugar pia ilikuwa ni hivyo, lakini huku umekuja straight kuanzia kwenye title. Nini ambacho pengine kiko nyuma ya wazo lenyewe la wimbo?
Kilichokuwepo nyuma of course ni mapenzi. Nafikiri mtu unapokuwa unatengeneza ngoma unakuwa una kitu unakifikiria, nini unapeleka kwa mtaani. Ukiacha na kwamba napeleka kwa sababu tu ya kubadilisha situation ya muziki sasa hivi, kwa sababu watu wanaimba sana, watu wengine ma ex sijui nini wamefanyaje, wanawasema sana. Kwa hiyo nimeona nilete utofauti katika muziki, lakini ukiacha na hilo pia nafikiri inspiration ni mapenzi, kwa sababu mapenzi tunakutana nao mara nyingi. Kila mtu hapa naweza naamini wana wapenzi wao watu tofauti tofauti. So mapenzi ni kitu ambacho lazima utakutana nacho, hata ufanyeje, hata kama ukiwa single kuna siku utampenda tu mtu. So na ndio maana wimbo nimeona una nafasi kwa wakati huu, kwa sababu pia nimeenda straight hata kwenye title ya ngoma, kwa sababu pia watu wengi sana tunatengeneza ngoma za mapenzi, lakini tunaogopa kulitumia neno la kupenda kwa sababu linaonekana kama neno fulani hivi ili jepesi, afu lishatumika sana na wasanii, lakini kiuhalisia kabisa hauwezi kukuta wimbo unaitwa la kupenda. Sijui labda huu wimbo wa zamani sana, lakini nyimbo nyingi sana zinatumia neno la kupenda, lakini hakuna wimbo ambao unaitwa Nakupenda. So nikaona ni sawa mimi nikiuita Nakupenda huu wimbo. Mwanzo tulichagua jina My Love, lakini nikaona sasa hivi tutumie Nakupenda kwa sababu pia ni neno jepesi. Hata kwenye kusearch YouTube au sehemu digital platforms zingine, wananchi, watu wangu ambao wanapenda muziki wangu, watu wa mtaani, inakuwa rahisi kwao. Ya, ni idea ambayo niliwaza kwa sababu pia kitu ambacho natoa ni kwa ajili ya wananchi. So huu ni wakati sahihi kuitoa Nakupenda, na title yake nzuri, naamini pia itaendana na mood ya wakati huu wa baridi. Yeah.
Sawa. Umezungumzia mood, ikatafsirika pengine kuna uwezekano mkubwa kwamba Jay Melody kwa sasa hivi anayafurahia mahusiano. Kwa hiyo anaelezea kile ambacho anaki experience kwenye mahusiano yake kwa sasa hivi. Inaweza kuwa iko hivyo.
Yeah, mimi nafurahia mahusiano yangu, sijui nyewe zangu, lakini mimi I'm good na enjoy kwa sababu pia mimi napenda, ukiacha na kwamba napendwa, lakini pia napenda. Unajua mahusiano mazuri zaidi ni pale unapompenda mtu na yeye akakupenda. Kwa hiyo mimi na enjoy, na ndio maana hizi moment za muziki kama huu unakuja, unasikia ile zuku fulani hivi la kutulia, la kupoa. So na enjoy, na ndio maana hata hizi ideas zinakuja, lakini pia hii sio kwa sababu yangu pia. Ni kwa sababu watu wengine pia wana enjoy. Umeona penzi la Kajala na Harmonize. Kwa hiyo nafikiri pia ni dedication kwao.
Oh.
Yeah, Nandy na Billnass dedication pia wamefunga ndoa. Kwa hiyo hii ni dedication, wimbo ambao na kama unavyoona hii situation za mapenzi, umeelewa, watu wanafunga ndoa, watu wanavishana pete na vitu kama hivyo. Nafikiri mengi yatatokea. Tunasubiri tu Marioo na Mimi Mars wapigane sijui pingu za maisha sijui nini.
Kwa nini uliwaza hapo pengine unafikiria upande huo wa Marioo na Mimi Mars? Pengine uliwahi kukutana na experience ya kuona kwamba hawa watu wana enjoy mahusiano.
Siwaelewi na sio wanatoka wa kitu wale. Lakini nafikiri ni marafiki wanaopendana. Kwa hiyo pia tunawaombea kama watakuwa wapenzi wafunge na ndoa saa hizi mapema. Kama Nandy na Billnass wamefanya, kwa nini wao ni akina nani? Ya, lakini pia dedication kwa watu wote ambao wanapendana, sio tu kama Marioo au na Mimi Mars kama Konde Boy na Kajala, lakini dedication hata kwa nyie ndugu zangu waandishi wa habari, najua mna watu wengi sana mnawapenda. Na mapenzi sio kwa mtu ambaye jinsia tofauti, unaweza kawa ukamtumia dedication hata mama. Yeah, kwa hiyo ni wimbo fulani ambao ukimtumia mama yako anamtumia baba yako. Kwa hiyo umeelewa? Yeah, that's it.
Sawa.
Yeah.
Umewataja baadhi ya figures kwamba labda Harmonize na Kajala, Billnass na Nandy, ikitokea labda unajidedicatea wewe huu wimbo, yani itakuwaje pia hapo wewe na
Mimi Kota chika nini?
Sema
Mimi dedication yangu nafikiri mimi na mashabiki zangu ambao wananipenda.
sema ukweli. Unaficha nini?
Watu ambao wananipenda, mimi napendwa sana na watu wengi. Watu wengi.
Sasa unaficha nini? Sema ongea ukweli. Wewe unamficha mwenzio ili iweje? Wewe waambie waandishi wa habari jamani, tuongee vizuri.
Konta tulia.
Wewe ongea ukweli.
Hii ni dedication kwa mimi na mashabiki zangu ambao wanapenda muziki.
Unajua subiri. Wewe kana ingia kikao.
washikaji wamekataa kabisa.
Huyu aseme ukweli.
Nani hiyo?
Yeye kataja mimi Masi, Omari, Mariozi, Kajala, sijui nani. Wewe sema ukweli, wewe unamficha.
Mimi hii ngoma Konta, afu Konta unaingilia interview yangu vipi Konta?
Huyu kwa nini anaficha?
Sikia. Hii ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wanapenda muziki wangu. Nakuta wengine wananitumia DM zao, bwana Jay tunakupenda na vitu kama hivyo.
Sawa, wewe hapo JMBC. Wewe hapo. Na tumeona umeposti leo vile.
Nani nimepost dogo? Eh bwana.
By the way, kuna picha ambayo wewe uko kwenye kitanda kile na ua juu, anawezekana kuwa ndo yule pengine ambaye unamzungumzia.
Labda nyinyi mnaonaje? Sio ndio yule.
Wewe ulikuwa naye kabisa, tuambie wewe.
Mimi niko naye. Nafikiri sisi wasanii tunatengeneza content kila siku, tunatakiwa kuwa tofauti. Lazima watu waone kwamba je, kuna vitu wanavifanya navuka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kutengeneza content lazima tunakuja na ideas tofauti. Yule msanii ambaye ameonekana kwenye ile picha sio msanii ambaye watu wanamjua. Umeelewa? So nafikiri hawana haja sana ya kumjua, lakini ile ni picha tu. Umeelewa? Ni picha ambayo pia tunaitumia kwa wakati huu. Mzimieni kwa wakati tulitumia kwa wakati huu wa mapenzi, umeelewa? Inawezekana ni mtu ambaye atatumika kwenye video, huwezi jua. Inawezekana ndo mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi, lakini nafikiri ni picha na ni picha ya mapenzi, na kama inavyosemekana neno nakupenda, so tunatumia ile picha kwa wakati huu.
Okay.
Na picha bado ni nyingi, ukiangalia kwa Instagram yangu utaona picha nyingi. Yeah.
Sawa. Na kwa namna ambavyo tumeisikia kwenye lyrics, bado tunazidi kukutaja kama miongoni mwa waandishi bora, kwa sababu muziki katika upande wa uandishi wewe umekuwa ukifanya vizuri, lakini nasikitika kusikia bado kwamba wewe haufanyi biashara ya kumwandikia msanii, kwa sababu soko la uandishi wa muziki kwa maana ya kuandikia wanaohitaji halijarasimishwa kihivyo. Haujafikiri pengine wewe urasimishe mwenyewe na uweke utaratibu ambao unaweza kukunufaisha wewe kisanaa?
Mimi nikwambie ukweli tu bro. Sanaa ya uandishi inafanya wasanii, waandishi na wasanii wengine ambao wa kawaida ambao waandike wanaandikiwa wanagombana. Hiyo yani hiyo ni ukweli kabisa. Muulize mwandishi yoyote. So nafikiri hakuna hiyo njia ya kufanya kitu kikawa kinaingiza zaidi. Kwa sababu pia unajua sisi Tanzania tuna tatizo la kuona kwamba msanii ndo anatakiwa kuwa kipaumbele. Watu wanasahau kama kuna producer, kuna madirector, kuna waandishi na vitu kama hivyo. Wanampa nafasi kubwa sana msanii. Na ndio maana watu wengi bora wakimbilie sehemu hiyo kuliko kukimbilia kwenye uandishi. Kuna waandishi wengi na watoto wengi wanaandika sana, lakini wanaogopa kuwaandikia wasanii kwa sababu kwanza wa appreciate, lakini cha pili wanawaumiza. Umeelewa? Unajua mtu ku appreciate na kumuumiza mtu, ku appreciate na kuto kumjali, kuto kujali ni vitu viwili tofauti. Ukimappreciate mtu inakuwa ina maana zaidi, na mtu anakuwa na moyo wa kuendelea kufanya, na unamjua zaidi mtu ambaye unafanya naye kazi, kwa sababu kiuhalisia kweli inawezekana mziki ukawa labda haukupi hiyo hela, na hiyo sio kweli. Hela watu wanapata, mfano matuzo anayopewa, kuna hela, digital platforms zina hela, shows zina hela, umeelewa? Kwa hiyo sio sawa mtu ukawa unamwandikia mtu then hakupi chochote au faidiki na chochote. Mimi nimeandika ngoma nyingi sana ambazo mpaka leo hivi sijawahi kupata hata shilingi 10. Hata nikitaka kuipata siwezi kuipata. Umeona? Na hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia. Hiyo nikwambie tu kweli. Hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia. Yeah, kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba lazima sasa hivi nijitengenezee mimi Jay, nifanye mziki wangu, na kama unavyoona ngoma zangu zinafanya vizuri kwa sababu niliamua kuwekeza kwenye mziki wangu, na kama unavyoona zamani na sasa hivi ni tofauti. Mimi nimeanza mziki 2017 mwishoni, lakini this time unaona Jay kasimama anafanya mziki wake, mnakuja kama hivi tunawakaribisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. This time siwezi kumwandikia mtu yeyote, hata awe nani, siwezi. Labda kufanya collab na mtu, lakini kumwandikia collab ndo naweza nikakuandikia. Tumefanya collab na kuandikia, umeelewa? Kwa sababu najua ina manufaa kwangu, umeelewa?
Lakini si nikuandikie nikusindikize wewe kwenye utajiri. Hakuna iko kitu. Siwezi. Yes.
Sawa, okay, baada ya hii Nakupenda ndo pengine utakuwa ni wakati sahihi wa kuiachia Huba Huru remix kati ya mbili. Either uliofanya na Rayvanny ama uliofanya na AliKiba.
Hakuna yote ambayo mimi nitaiachia. Kiukweli naomba niwaambie watu ukweli, hakuna remix kati ya hizo. Kulikuwa na urahisi wa kufanya remix wakati huo. Unaelewa? Na mimi niliamini ni njia rahisi, lakini bahati mbaya muziki wetu sisi Bongo uko tofauti sana. Sana. Mtu unapokuja kwenye peak, unapofanya vizuri, unakutana na changamoto nyingi sana za kwenye muziki. Umeona? Na kuzikwepa ni ngumu, na yote hii ni kwa sababu ya mambo haya kwa mimi mtu fulani, mimi team fulani, mimi team fulani, hiyo ndo sababu. Na hiyo ni ukweli na ndo kitu ambacho kinawapa hard time sana wasanii. Umeelewa? Ukionekana na msanii fulani, msanii mwingine anachukia. Umeelewa? Hao ma giant, umeelewa? Ukionekana na msanii fulani, msanii mwingine anachukia. So mimi nimechagua kuwa na njia yangu. Mimi nafanya muziki wangu, ndio maana unaona sishirikishi watu wengi kwa sababu pia sipendi hizo conflict na vitu kama hivyo. Umeelewa? Ikitokea nafasi ya kupata mtu nikamshirikisha, namshirikisha. Ikitokea sipati na nafanya muziki wangu. Mimi natengeneza ngoma kali kaka. Watu wana enjoy. Sina haja ya kuanza kuhangaika na watu. Haja yangu ni kufanya muziki uende mbali. Kama mtu anataka kushirikiana na mimi, tuna connection, kuna hiyo chemistry ya kufanya kazi, nafanya naye. Mimi ni mtu poa na ni mtu ambaye nasikiliza watu, naheshimu watu. Kwa hiyo nafikiri ifike time wa Tanzania tuchague upande. Tuchague upande wa kufanya muziki usogee mbele wa Tanzania. Tuache haya mambo ya kwamba mimi mtu fulani na mimi mtu fulani. Umeelewa? Vitu kama hivyo havijengi na vinasababisha watu wengi wanaumia. Sana sana hawa madogo ambao wanakuja wanakuwa na uchungu, wanaona sasa yule bro kanikataza, yule bro kanichukia kwa sababu ya kukutana na bro fulani na kwa sio sawa. Umeelewa? Au mtu kaumia kutokana na kitu fulani na kwa sio sawa. Kwa hizo remix zote siwezi kutoa. Haziwezi kutoka na hazijakamilika. Kwa hiyo lolote haliwezi. I think watu waendelee kuenjoy muziki mzuri na remix ya Marioo pia inafanya vizuri. Marioo ni miongoni mwa artist wakubwa. Watu wa enjoy. That's it.
Nani Rayvanny ndiye alipost kwamba mko studio mna record. Ile picha ya Rayvanny ndio iliyopelekea hiki ambacho unakizungumza sasa hivi kwamba remix zote mbili hakuna itakayotoka kati ya hizo zote.
Of course, nafikiri ile ilikuwa na sababu kubwa sana. Nakumbuka siku ambayo ile video imepostiwa nilizima hadi simu kwa sababu mambo yalikuwa mengi sana. Pata pressure kubwa sana, umeelewa? Stress ilikuwa kubwa sana kwa sababu ya attack na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona nisiende upande wa kutengeneza nionekane kama mimi nagombanisha watu na vitu kama hivyo. So I think nisiongee sana kuhusu hilo kwa sababu tuna project yetu hapa kali, lakini kuhusu remix naomba nifunge kwamba hazitatoka. Watu waelewe hilo. Yeah.
Sawa. Ndugu waandishi, tumalize. Sawa bana, kuna Nandy Festival. Na Nandy alikuwa ni kati ya washikaji ambao walikuwa na ushikaji huo kati ya Jay Melody pamoja na ulikuwepo ushikaji, baadaye kuna kilichotokea.
Tukua kwa washikaji. Kitu ambacho watu hawajui, mimi na Nandy tulikuwa tunakutana kwenye studio bas na THT. Na THT nilikuwa namuona tu dada yule anapita. Kwa hiyo hatukuwahi kuwa washikaji kama alivyokuwa Abaki na Marioo. Marioo nilikuwa namuona na ushikaji na Nandy, lakini mimi sijawahi kuwa mshikaji wake. Kwa sababu mimi nakumbuka hata mara ya kwanza kufanya kazi naye ya Ubaulu ni mimi niliongea na meneja yake. Bas, ya eti Ubaulu Kivuruge, niliongea na meneja yake. Kwa hiyo hatukuwahi kuwa na hiyo connection kwamba tunapigana simu washikaji, hey, hiki unaonaje na hatukuwahi. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana sometimes hata kazi zake za mwisho kama Dumi nilikuwa napigiwa na mpiga picha yake Alei, umeona, nilikuwa napigiwa na Kimambo, umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo hata mara mwisho kuna show fulani aliniita ya Nandy Festival, nilipigiwa na mshikaji anaitwa Simple. Kwa hiyo mimi na hatukuwahi kuwa na connection, but mimi nampenda na wish ya aendelee kuwa mkubwa na huko kwenye ndoa aendelee kuwa sawa, lakini mimi naye hatujawahi kuwa washikaji, hilo tu watu wajue. Yeah.
Sawa basi fresh. Kama kuna chochote watu tuongezee.
Nini?
Ngoma inaachiwa saa ngapi? Ngoma inaachiwa saa ngapi?
Ngoma kesho itakuwa available kwenye digital platform zote saa 4 asubuhi. Kwa hiyo nafikiri watu wataenjoy. Ni muziki mzuri pale tumeweka reminder watu wa subscribe my YouTube channel na digital platform zingine zote, watu wakae tayari kesho mapema sana ngoma itakuwepo. Na naamini watu wataenjoy, ni wimbo mzuri kama tulivyosikia hapa, na tutaupiga tena kwa ajili yenu waandishi habari. Si mmeupenda?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tutaupiga tena na marafiki zetu wausikie, tutaimba pamoja, tutaenjoy muziki mzuri.
Yes, mimi nawapenda wote na karibuni sana kwenye shughuli yetu. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.